Naomba nisizisome nafasi hizi ambazo tutazitangaza, lakini basically tunatafuta daktari daraja la pili, daktari wa meno daraja la pili, tabibu daraja la pili, tabibu msaidizi, tabibu wa meno daraja la pili, tabibu meno msaidizi, mfamasia daraja la pili, teknolojia dawa daraja la pili, mteknolojia msaidizi dawa, mteknolojia maabara daraja la pili, mteknolojia msaidizi maabara, mteknolojia mionzi daraja la pili. Mionzi hii kama unavyofahamu, serikali ya awamu ya tano imefanya kazi kubwa ya kuweka miundombinu ya vituo vya afya na hospitali za halmashauri. Kwa hiyo tumejenga pia na kununua vifaa kama ultrasound, x-ray. Kwa hiyo kuna uhaba mkubwa sana wa wataalamu wa mionzi katika vituo vya afya na hospitali zetu. Lakini pia tunahitaji afisa muuguzi, maafisa wauguzi daraja la pili, afisa muuguzi msaidizi daraja la pili, muuguzi daraja la pili, mtoa tiba kwa vitendo daraja la pili, afisa afya mazingira daraja la pili, afisa afya mazingira msaidizi daraja la pili, msaidizi wa afya, katibu wa afya daraja la pili, afisa ustawi wa jamii daraja la pili na afisa lishe daraja la pili. Na kwa upande pia wa sekta ya afya tumeweka sifa za ujumla kwa waombaji: awe raia wa Tanzania, awe na umri usiozidi miaka 45, awe na namba ya kitambulisho cha taifa. Na hili nataka kulisisitiza, ni muhimu kweli. Yaani kusisitiza kwa sababu katika mwezi huu ambao nimekaa ofisi ya Rais TAMISEMI, kila mtumishi wa halmashauri wengi sana ambao wako kwenye halmashauri za vijijini wanataka kuhama kwenda mijini. Yaani mtu anasubiri tu akishapata check number kesho analeta maombi ya kuhama. Kwa mambo ya kuzingatia, waombaji wote wawe tayari kufanya kazi katika halmashauri watakazopangiwa. Hili ni muhimu sana. Kuna watu watasema sawa, niko tayari kwenda Kakonko, niko tayari kwenda Buhigwe, niko tayari kwenda Chemba. Akishapata tu check number anataka kuhamia Dodoma jiji, atataka kuja Dar es Salaam, atataka kwenda Arusha. Kwenye hili naomba niseme, yoyote ambaye ataomba awe tayari kufanya kazi katika halmashauri watakazopangiwa, kwa sababu tunao mchanganuo wa uhitaji wa watumishi wa elimu na afya katika halmashauri zetu. Tunajua ni halmashauri zipi ziko katika hali mbaya zaidi. Sasa sio yule ambaye yuko mbaya zaidi tukaenda kumpangia watu alafu kesho wanataka kuhama. Lakini pia wawe tayari kufanya kazi na mashirika au taasisi zilizoingia ubia na serikali. Na mara baada ya kupangiwa kituo cha kazi, hakutakuwa na nafasi ya kubadilishiwa kituo cha kazi. Na hili tumelisisitiza kweli, kwa sababu mimi kati ya mambo makubwa ninayoyapata kwenye simu yangu, watumishi wanataka kuhama. Na wote wengi wanaotaka kuhama, atoke kijijini aende mjini. Mimi kama kuna mtu anataka atoke mjini aje kijijini, yani hao nimeshawaambia wawape go ahead. As long as unatoka halmashauri ya Dodoma CC, unataka kwenda Chemba, unataka kwenda Kondoa, hao wala hatuna shida nao. Lakini watu wengi wanataka kuja Dodoma mjini, wanataka kwenda Dar es Salaam, Temeke, Kigamboni, Ilala, wanataka kwenda Tanga jiji. Kwa mfano Tanga, watu hawataki kwenda Bumbuli, hawataki kwenda Lushoto, wanataka wakae Tanga jiji. Na ndio maana ukiangalia hata uwiano wa watumishi Tanga jiji, wana watumishi availability ni zaidi ya 85%. Lushoto watumishi waliokuwepo uhaba ni zaidi ya 50%. Kwa hiyo hatuwezi kuivumilia. Kwa hiyo wanaoomba, tukisha kupangia kituo cha kazi, hutakuwa na nafasi ya kubadilishiwa kituo cha kazi. Tunajua ni haki ya mtumishi wa umma kuhama, lakini ziko taratibu. Kwa sasa hivi tumehemewa. Tunatambua umuhimu wa mtumishi wa umma kwenda kukaa na mume wake au mke wake. Lakini sasa hivi karibu kila mtu ameolewa. Ndio hivyo sasa UPA ni serious. Ndio ukweli, kila mtu yani wenye waume wamezidi, wenye wake wamezidi. Sasa mnawapeleka wapi? It really ndio hiyo inabidi tu sacrifice vitu vingine, inabidi tufumbe macho. Lakini tumesema angalau basi utakaa miaka 3. Baada ya miaka 3 tunaweza tuka consider mambo ya uhamisho. Ni haki yenu, hata mimi natamani kama tungeweza watu wote wakahama. Lakini wote bahati mbaya wanaohama wengi wanataka kutoka kijijini aende mjini. Hao wanaume au wake wako mijini tu. Ndio maana wa vijijini hawana wake au waume.
Kwa hili kwa kweli tutaliangalia.